Mtazamaji wa Azam TV, kituo chako cha uchaguzi. Basi punde tulikuwa naye Jamal Hashim, lakini tutaungana naye tena muda si mrefu, wakati ambapo mgombea urais wa CCM John Pombe Magufuli ndio anajiongea katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuchukua fomu yake ya urais, kwa sababu leo ndio ratiba iliyopangwa kwake. Lakini pia nikujulishe kwamba tutakuwa makao makuu, ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM pale Lumumba, ambapo baada ya John Pombe Magufuli kutoka katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, atarejea katika ofisi hiyo, na kule kama unavyoona picha ndio hizo, tayari wanachama wameshaanza kukusanyika huko katika eneo hilo la Lumumba. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Jakaya Mrisho Kikwete ndiye atampokea mgombea wao wa urais pamoja na mwenzake mgombea mwenza, na kisha kwa mujibu wa ratiba ambayo tumeshapewa hivi sasa ni kwamba watakuwa na neno la shukrani kwa wanachama wao ambao tayari unawaona hao wakiwa wameshaanza kukusanyika katika eneo la Lumumba kwenye makao makuu ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi CCM, na huko mwenyeji wetu atakuwa ni Fatma Nyangasa. Hayo ni maeneo matatu ambayo leo hii tutakuwa nawe. Turejee tena kwa Jamali ambapo John Pombe Magufuli anaenda kuchukua fomu.
Nadhani hizo ni hisia kuliko maneno yangu, kwa sababu inawezekana mimi nikasema mengi zaidi.
Lakini unaonaje uchaguzi wa mwaka huu, patakuwa na upinzani mkali?
Hamna upinzani mkali. Upinzani mkali utatoka wapi? Hakuna upinzani mkali wowote. Wako waliogombea huku wakashindwa wakahama, hawanajulikana. Sasa tatizo liko wapi?
Wasiwasi ni kwamba au hofu ni kwamba alikuwa waziri mkuu ambaye hivi sasa
Sasa unakwenda kwingine. Sasa unakwenda kwingine. Tuzungumze ya leo.
Sawa, hebu tuambie leo kwa muhtasari. Haya leo.
Ya leo kwa muhtasari, anakuja kuchukua fomu, anarudisha fomu, tunaanza kampeni mchaka mchaka. Tarehe 25 tunapiga kura. Baada ya hapo habari kamili itapatikana siku hiyo, na hakika Watanzania watatoa kauli yao.
Sawa, Mheshimiwa Madabida, wewe Mheshimiwa Madabida, wewe ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nini maoni yako?
Kama unavyoona actions zinazungumza zaidi ya maneno. Umeona hamasa, umeona wanachama, umeona wananchi. Kwa hiyo hii peke yake inatosha kukupa wewe ishara ya nini kinakuja.
Na mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Mgombea urais na mgombea mwenza Dr. John Pombe Magufuli, Samia Suluhu Hassan hawa hapa wakiwasili katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kuchukua fomu, wakiwa na uso za furaha kabisa, nderemo na vifijo katika ofisi hii ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya yote unayapata moja kwa moja kupitia kituo chako cha uchaguzi Azam TV. Na mtazamaji, wakiwasili wakiwa katika gari iko wazi kabisa, wakiwapungia wafuasi wao mkono wakiwakuja hapa ni shamra shamra na nderemo, wanakuja kuchukua fomu tu kwa ajili ya kuanza harakati zao za kuwania Ikulu ya Magogoni. Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kituo chako cha uchaguzi Azam TV. Hapa tuko tume ya